Habari ya leo, mko namna gani? Mimi niko salama. Leo hii ni video yangu ya nne. Bado tuko kwa maneno ya maombi. Niliwaambia kuomba Mungu ni kujitolea na roho yako na fikira zako zote. Kuomba Mungu ni kuamini uko na Mungu, kitu cha kwanza, kwa sababu Mungu hukaa ndani ya mtu. Mungu anaishi ndani yako. Huwezi enda kutafuta Mungu mbali. Kwanza unatafutanga Mungu ndani yako. Ukienda kuomba unakuwa humble kwanza, unamtafuta from within ndio unaweza kuomba. Una concentrate na akili yako yote unaiweka mbele ya Mungu, unarudisha fikira zako unaziweka mahali pamoja, ndio uweze kuita Mungu akuitike. Watu wanaenda kutafuta Mungu mbali, wanaenda kutafuta Mungu kona zote, but Mungu anakuanga ndani ya mtu. Mungu anakuanga karibu na mtu. Watu wanatamani maneno ya dunia, watu wanatamani maneno mingi, wakiacha Mungu, wakivaa mavazi zinatoa uchi wa mtu, wakivaa vibaya wananunuliwa na ule muovu, wananunuliwa na demons, na nchi ya demons zimejaribu kumeza dunia, ndio Mungu uishi ndani ya watu. Nina rekodi hii video kwa wote, kila mtu anza kutafuta Mungu ndani yako. Ni wengi wanakimbianga kwa mapasta, ni wengi wanakimbianga kwa makanisa, ni wengi wanaenda kutafuta Mungu kutoka hata nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini unasahau Mungu ako ndani yako. Kwanza jirudie wewe, kwanza jitafute wewe, kwanza rudia akili zako. Na kuomba Mungu ni tabia na mienendo yako. Huwezi enda kuomba Mungu na uamini kuna Mungu. Tabia zako zile unafanya zinatukuza yule muovu. Jirudie akili yako, fikira zako, ndio uweze kuita Mungu akuitike. Wacha usipende kufanyia wengine mabaya ama kuombea watu wengine mabaya, lakini ukitafuta Mungu. Mungu anaishi ndani ya mtu. Rudisha akili yako na fikira zako ndio utafute Mungu atakuitika. Mungu ni wa kweli na Mungu huitika watu.